Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu au ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, unaendelea kunifuatilia Sheikh Ali Abdallah Kambangwa katika kile kipindi chetu pendwa cha Tunu ya Ajabu, ambayo kila mara nakuletea mada mbalimbali za masomo yanayohusu mazingira katika maisha yetu. Leo niko mbele yako tena kukuletea somo lingine ambalo mada yetu tujifunze nyota zetu. Tujifunze nyota na maeneo tunayoishi. Ambayo mada yetu ya leo, somo ambalo litatufundisha kujua bahati ya nyota zetu na miji ambayo tunayoishi. Kwa nini tumeleta somo hili ndugu yangu mtazamaji? Tumeleta somo hili kwa sababu katika 80% miji mingi huwa inaendelezwa na wageni. Lakini hata tukijitazama sisi wenyewe, 90% ya wanadamu huwa tunaendelea tukiwa katika miji ya kigeni, sio katika miji pale ambapo tumezaliwa, sio katika miji ya asili ambayo tumezaliwa. Kwa hiyo tunaulizana, kwa nini watu wengi huwa wanapata maendeleo, huwa wanapata mafanikio nje ya miji ambayo waliozaliwa? Hili ni somo mahsusi ndugu yangu mtazamaji, ambayo nakuomba kaa makini ufuatilie mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kupata faida. Lakini kabla sijaendelea ndugu yangu mtazamaji, nikukumbushe, ili kuendelea kupata masomo haya kwa wakati, subscribe katika channel yako pendwa First TV TZ, umwambie na jamaa yako, mkeo na mumeo, waunganishe wa subscribe katika channel ya First TV TZ, mtakuwa wa kwanza kupata masomo haya kila wakati tunapokuwa tumekuletea somo hilo. Ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika Surat Al-An'am, anasema kwamba wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma, huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameumba nyota 12, ambazo ni hizo nyota 12 unasikia za bahati, ambazo ni Hamal, Thur, Jauza, Sartan. Kwa Kiswahili zinaitwa nyota ya ng'ombe, nyota ya punda, nyota ya kamari ya mwezi, nyota ya mashuke. Hizo nyota zina maana yake. Mwenyezi Mungu anasema ameumba nyota hizo litahtadu biha, ili mzitumie kama mwongozo, ili mzitumie kuwa mwongozo, fi dhulumati bari wal bahari, katika changamoto zenu za nchi kavu na baharini, za masika na kiangazi, changamoto zenu za wakati wa shida na wakati wa raha, za wakati wa maradhi na wakati wa afya. Mwenyezi Mungu amesema ameziumba nyota hizo ili muweze kuzitumia katika maisha yenu. Lakini haya yote Mungu anasema qad fasalna al-ayati liqaumi ya'lamun, haya yote tumeyaacha wazi. Haya yote Mungu amesema ameacha wazi kwa wale watu wenye kujua elimu za nyota, tena kundi chache, liqaumi ya'lamun. Anasema pale watu wa balagha, nyie mashekhe zangu wengine mnajua mambo ya balagha, unajua tanwin lini, tanwin litahqir, tanwin litadhim, haya mnayajua watu wa lugha. Liqaumi ya'lamun, kwa wale watu wachache wenye elimu ya nyota. Sio kila mtu anaweza akaongelea elimu hii, na ndio maana leo watu wanabishana. Kuna watu wanaweza kuambia bid'a hiyo, watakwambia hii haramu, hii hivi. Ni kwamba ni watu hawajui. Kama unajua basi utakuwa umeingia katika kundi hili. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yote ameyaacha wazi kwa watu wenye kujua elimu hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, leo niko mbele yako kukuletea somo hili ambalo linasema kwamba kwa nini asilimia ya watu wengi hupata mafanikio nje ya miji ambayo hawakuzaliwa, nje ya miji ambayo si asili yao. Watu wengi wanahama, wanakwenda huku na kule, halafu ndio wanapata mafanikio. Ndugu yangu mtazamaji, jambo hilo lina sababu yake, na si sababu nyingine, ni sababu ya kinyota. Kila mtu ana nyota yake na miji ina nyota zao. Kila mji una nyota yake. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa nyumbani, lakini nyota yako ya uchumi, ya maendeleo, ya mafanikio isikubaliane na sehemu ambapo umezaliwa. Ndiyo maana hata katika Uislamu tukaelezwa, katika Uislamu tumeeleza kwamba ni suna mtu kuhama kutoka mji kwenda mji mwingine, si kwa chochote, unatafuta mafanikio, yale mafanikio ambayo yanakwenda sambamba na nyota yako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndiyo sababu huwa inasababisha miji mingi inaendelea kwa sababu ya wageni. Ina maana wageni wanatoka huko na bahati ya nyota zao, wakifika sehemu zile nyota zao zinakubali katika mambo ya kiuchumi, mji ule unaendelea, mji ule unaendelea. Ndio maana miji mingi inaendelea kwa sababu ya wageni. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kila mtu hupata mafanikio kulingana na nyota yake. Kila mtu hupata mafanikio kulingana na nyota yake na nyota ya mji ambapo anapotafutia maisha yake. Zile nyota mbili, nyota yake na nyota ya yule mji anayetafutia maisha yake, vikikutana vizuri, ndiyo mtu anapata mafanikio. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ndugu yangu mtazamaji, kwenye maisha lazima utafute, lazima utoke utafute bahati yako kulingana na mji ambao unaoishi. Lazima ujiulize mji gani ambao ukiishi unaweza ukapata mafanikio. Sio kila mji ambao ukienda kwamba unaweza ukapata mafanikio. Sio lazima kwamba utafanikiwa kwenye mji uliozaliwa au kwenye nchi uliozaliwa. Ndiyo maana na kurudia tena kwenye Uislamu, ikawa ni sunna mtu kuhama kutoka mji kwenda mji mwingine kama utaona sehemu ile unapokaa maisha yamekuwa ni magumu. Sio lazima ufanikiwe sehemu ulipozaliwa au katika nchi ulipozaliwa. Ndiyo maana kwa kuwa kila mtu ana mafanikio yake kwenye mji fulani, ndio maana nakwambia kila mtu ana mafanikio yake kwenye mji fulani au katika nchi fulani, na mafanikio yale uliyoyapate, lazima kufanikiwa kwa mtu sharti uhame mji kutoka mji kwenda mji mwingine ili uweze kupata mafanikio, ingawa si wote kwamba yoyote akihama atapata mafanikio. Kuna mtu mwingine akikaa pale pale nyumbani anapata mafanikio, lakini tunasema hii ni asilimia chache sana. Katika 100% utakuta ni 10% tu ndio mtu anaweza akapata mafanikio katika mji aliozaliwa au katika nchi aliozaliwa, lakini 90% au 80% lazima utoke katika mji au nchi uliozaliwa uende katika nchi nyingine au katika mji mwingine, alafu ndio unapata mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndio maana unaona watu wengi sana wamefanikiwa maisha yao baada ya kuhama kutoka katika miji yao ya asili kwenda katika miji mingine, kwani huku wanapokwenda Ndio wanakutana na bahati zao ambazo zinatokana na nyota zao. Kiimani, kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba riziki Mungu ameipanga. Ni kweli Mwenyezi Mungu amepanga riziki, ameshapanga riziki kwamba wewe utapata hiki, utapata kile, utapata kile. Mwenyezi Mungu ameshaipanga. Lakini riziki gani, ndugu yangu mtazamaji? Riziki zinagawanyika sehemu mbili. Kuna riziki ambayo inaitwa riziki wajiba. Hii riziki wajiba ni riziki Mwenyezi Mungu amekwisha iandaa ili uendelee kuwa hai. Wewe lazima upate, hata kama hauna kazi, lazima utakula, lazima utakunywa. Unaweza ukala kwa mjomba wako, unaweza ukala kwa shangazi, unaweza ukala kwa mamdogo, kwa kaka na ukanywa. Hiyo inaitwa riziki wajiba, ili uendelee kuishi. Hiyo riziki Mwenyezi Mungu ameipanga iko nani? Ndio Mungu akasema, wama min dabatin fil ardhi illa ala Allahi rizqa, hata mdudu ambaye yuko chini ya ardhi Mwenyezi Mungu ameshamkadiria riziki yake. Hiyo inaitwa riziki wajiba, ambayo riziki haipatikani kwa jitihada. Ndio maana unaweza kumuona mtu amelala kitandani, ana mapesa mengi kabisa, lakini chakula hakipiti kuingia tumboni, kwa sababu ile riziki wajiba Mwenyezi Mungu hakumwandalia kwamba hiyo sio riziki yake. Lakini kuna riziki inaitwa riziki ziada. Hii riziki ziada, ndugu yangu mtazamaji, inapatikana kwa jitihada na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha yuhibbul mutaamilin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya kazi. Ina maana tufanye kazi, tutafute. Mungu anasema, wa idha qudiyati salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kusali basi tokeni, tembeeni katika ardhi mkatafute riziki ili muweze kupata riziki. Kwa hiyo riziki alwajiba namna, lakini riziki ziada inapatikana kulingana na jitihada yako na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki ziada ni ipi? Ndio riziki ya kujenga magorofa, riziki ya kununua, mtu unanunua magari, unafanya vitu fulani vya maendeleo katika dunia. Hii inapatikana kulingana na jitihada yako. Ukijitahidi ukakutana na kudura ya Mwenyezi Mungu, basi wewe unapata. Lakini jitihada yako unajitahidiaje? Unajitahidi kupitia bahati yako za kinyota, ndio uende huku, uende katika miji hii ili uweze kupata yale mahitaji yako na wewe upate mafanikio katika dunia yako. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alihama Maka kwenda Madina. Pale Maka ndio asili yake alipozaliwa, walikuwa ndugu zake, baba zake, wadogo ndugu zake. Lakini Mtume, Mwenyezi Mungu alipoona matatizo yamezidi na watu wa Maka hawamkubali Bwana Mtume, Mungu akamhamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka Madina Munawwara. Na alipofika Madina Bwana Mtume ndio sharafu yake ikapanda na mpaka kuja kukomboa Maka. Na hata baada ya kukomboa Maka, Bwana Mtume hakurudi tena Maka. Aliendelea kuishi Madina, akienda Maka mara moja, lakini anarudi Madina mpaka alipofariki dunia. Na Mtume akatufundisha akasema, la hijratan baada al-fathi, hakuna kuhama baada ya mafanikio. Unahama ni suna, unatembea huku na kule, lakini ukishapata mafanikio sehemu hapo usihame tena, kwa sababu hapo ndipo kwenye nyota yako, ndiyo kwenye ilaka mahusisho mazuri ya nyota yako ya maendeleo ya mafanikio, na mji huo hapo utakapoendelea. Na ila kuhama mtu kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kupata mafanikio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza ndani ya Qur'an. Kama ukitaka kusoma katika surati Nisa, aya ya 97, Mwenyezi Mungu ameelekeza vizuri kwa wale ambao wamekaa sehemu tu, hawataki kuhama, maisha yamekuwa magumu katika maeneo hayo. Mtu unamkuta ametulia tu, hataki kuhama, wakati ni suna ahame, na anakwambia mimi nimekaa hapa, inawezekana mambo yangu sio mazuri, nitafanyaje bwana, bwana kukaa tu mimi dhaifu la hali. Lakini Mwenyezi Mungu pale mwisho anasema qalu alam takun ardullahi wasia, qalu alam Takun ardhallahi alwasia, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu si pana? Mbona ardhi ya Mwenyezi Mungu ni wasia kabisa. Fatuhajiru fiha, mnaweza mkahama kwenda katika maeneo mengine katika vitongoji kwa ajili ya kutafuta maisha yenu kule, mkakutana na bahati zenu na mkafanikiwa katika maisha yenu. Lakini wale waliong'ang'ania pale pale wakakaa, Mungu anasema faulaika maawahum jahannam, hao maisha yao yatakuwa magumu, wasaat masira, na mwisho wao inawezekana ukawa si mzuri. Ndio maana mtu anakufa leo, kuna watu wanakufa leo mpaka wanachangiwa sanda. Mungu atukinge na hayo. Kwa hiyo Uislamu umetufundisha ni vizuri binadamu wote, si Muislamu tu, binadamu yoyote, ukiona maisha sehemu yamekuwa magumu, toka, hama, nenda sehemu nyingine. Katika kuhama kwako kule katika miji mingine, utakutana na nyota yako inaweza ikawa na bahati katika mji ule, na wewe ukapata mafanikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingine amesema katika Surat Al-Mulki aya ya 15, na inakuwa anasema huwallazi ja'ala lakumul ardha dhalula, huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye amejalia ardhi kuwa dhalulan, maana yake sahalatan. Hii sahalatan inatoka wapi? Sahalatan maana yake ametupa akili kwamba kuna wanasayansi wamegundua hiki, kuna watu wengine wamegundua gari, wamegundua ndege, kuna treni. Sahalatan, unaweza ukasafiri kutoka hapa leo ukaenda Dodoma, ukatoka Dar es Salaam ukienda Mbeya, ukatoka Mbeya ukienda Kampala, kutoka Kampala ukienda Kongo, kutoka Kongo ukienda Rwanda, Burundi, Kenya. Sasa Mungu anasema kwamba ameacha wazi vitu hivi, dhalulan ardhi, kwamba sahalatan, katupa akili, vitu vimetengenezwa tuweze kuzunguka kwa ajili ya kutafuta maisha. Akasema Mwenyezi Mungu, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqiha. Famshu fi manakibiha, tafsiri hii huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye amejalia ardhi kuwa salatan, iko wazi kabisa, lilmashi fiha, ili muweze kutoka nyie kwa kutumia vipando, muweze kuhama kama mtaona sehemu fulani maisha ni magumu. Famshu fi manakibiha, nendeni katika vitongoji vingine, nendeni katika mikoa mingine, nendeni katika nchi zingine. Huko mnakotembea inawezekana mtakapohamia nyota yako ikawa sawasawa kiuchumi na nyota ya mji ule, alafu wewe ukapata mafanikio makubwa makubwa kabisa. Hii ndio sababu watu wengi tunafanikiwa katika miji ya ugenini na hatufanikiwi katika miji ya asili ambayo tuliyozaliwa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, inatakiwa ujitahidi sana ili uweze kuona namna gani utajua mji gani, nchi gani, mkoa gani ambao wewe ukienda unaweza ukapata mafanikio. Hapa panataka hesabu. Ndio ile nilokuambia katika episode zingine, litaalamu adada sinina wal hisabe. Inatakiwa ujue kwenye hesabu ndio ujue wewe ukikaa mkoa gani utapata mafanikio. Kwa mfano nikueleze, tuchukulie mfano wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna watu wengi sana, na watu wengi wamehamia Dar es Salaam, na kuna wengine hivi ninavyoongea wanapanga mipango ya kuhamia Dar es Salaam, lakini hawahamii Dar es Salaam kwa maana ya uchumi, hawahamii Dar es Salaam kwa maana ya nyota. Wanahamia Dar es Salaam bila kutazama bahati zao, kwa sababu wana Dar es Salaam kuna watu wengi, Dar es Salaam viwanda viko vingi, nami nikienda nitaendelea. Watu wanadanganya na namna hiyo. Lakini nikuambie ndugu yangu mtazamaji, katika research ambayo tunayofanya, unawaona katika 100% watu wa Dar es Salaam ni 20% tu ndio wana hali nzuri, lakini 80% watu wote Dar es Salaam wana hali mbaya. Kila siku wengi katika 80% wanapata mlo wa kila siku, 20% ndio wameendelea. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kuendelea au kufanikiwa maisha yako si kwamba mpaka uende kwenye mji ambao kuna watu wengi. Kufanikiwa maisha yako ni nyota yako. Ndio maana tukasema ndoto yako maisha yako. Kingine tukasema Nyota yako ndiyo mafanikio yako. Lazima ujue ukienda wapi ndipo utafanikiwa. Nyota yako inakubali na mji gani. Hivyo hivyo kwa viongozi wetu. Hayo masomo nitakuja kuyatoa baadaye katika episode ambazo zitakazofuata. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika surati Ankabut aya ya 56. Mungu anasemaje? Anasema, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, wanadamu mlioamini kwamba Mungu yupo na unaamini wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema inna ardhi, Mungu anasema hakika ardhi yangu. Mungu anasema, mimi bana nukuu, hakika dunia hii, ardhi hii, wasiatan ni sahalatan, ni nyepesi kabisa, ni pana. Wasiatan ni pana. Na bahati nzuri nimewapeni ujuzi wa kutengeneza vyombo vya kusafiria, basi nendeni sehemu mbalimbali. Fa iyaya faabudun, lakini mkienda huko fanyeni mambo yanayonipendeza. Katika sherha utaona imeelezwa hadha amru min Allahi, hii ni amri miongoni mwa amri ambazo Mwenyezi Mungu alizitoa liibadihi almu'minin, kwa waja wake wanayokubali kwamba Mungu yupo. Bilhijratin, kuhama, minal baladi, kutoka kwenye mji, alladhi, mji ambao la yaqdiruna fihi ala aliqamati dini, mji ambao hamuwezi kusimamisha dini. Hapa kuna ikhtilafu. Dini ni nini? Dini ni mfumo Mwenyezi Mungu ambaye ameuridhia. Amekwambia ule chakula cha halali yako, amekwambia watazame watoto wako, umtunze mke wako na mengineyo, wasaidie jamii yako. Kwa hiyo Mungu anasema hii ni amri. Katika sheria inasema hii ni amri Mungu amewapa waja wake. Ukiona sehemu huwezi kusimamisha dini, maana yake huwezi kupata chakula chako cha halali. Hali ngumu, huwezi kumlisha mke wako. Hali ngumu, huwezi kulisha watoto wako. Hali ngumu, huwezi kusaidia jamii yako, huwezi kusaidia wazazi wako. Mungu anakwambia hama ila al-ardi lahi alwasia, ardhi ambayo uende katika ardhi, katika nchi, katika mkoa, katika mji ambao wewe maisha yako yatakuwa sala, unaweza ukatunza watoto wako, ukatunza mke wako na jamii yako. Haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza, ndugu yangu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, somo la leo nitaka tufundishane kwamba haya mafanikio yetu yanatokana na nyota zetu. Usikimbie kwenda katika mji bila kujua mji wako huo unaoishi au huo unaokwenda. Je, una mafanikio ya kimaisha? Nyota yako inakubali? Kwa mfano nikisema mji wa Dar es Salaam, kitolea mfano mji wa Dar es Salaam kinyota, mtu yoyote mwenye nyota ya Hamal, ile nyota ya punda, nyota ya punda, huyu mtu akikaa Dar es Salaam atapata mafanikio. Huyu mtu akikaa Dar es Salaam atapata mafanikio. Ndugu yangu mtazamaji, usichoke kunisikiliza, endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, kwani muda mfupi tu wa masiku haya nitakuletea kipindi ambacho kitakuwa kina mada inaeleza kwamba ujue nyota yako na mji unaotakiwa kuishi ili uweze kupata mafanikio. Ndoto ni maisha yako, lakini nyota yako ni mafanikio yako. Ili ufanikiwe, inatakiwa ujue nyota yako, ujue utaishi wapi ili uweze kupata mafanikio. Ndugu yangu mtazamaji, nikusihi endelea kuungana nami na nikukumbushe kusubscribe katika channel yako pendwa ya First TV TZ ili uweze kupata masomo haya ya nyota na masomo ya ndoto. Hii ni First TV, mimi ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.